Mchakato bado unaendelea. Kwa hiyo unaweza ukakata tamaa ukaenda nyumbani ukafikiria kwamba umeshamaliza hapa, chama kikakuita kikakwambia wewe ndio utakuja kufanya nini, kusimama. Ndio maana nakwambia hapo kwamba matarajio yetu wengi ya kututengeneza kuturisti kwamba nani asimame wapi, kwa leo tumeyakamilisha. Tunaacha hili jukumu kwa uongozi wa chama ili uweze sasa kuamua ni nani ambaye atapeperusha bendera ya chama, ila tunategemea kabisa kwamba aliyeongoza kwa kura au wale waliokuwa kwenye nafasi za juu, lakini unaona kabisa ni mwamko kwamba watu wamependekeza kwamba wale wanaweza wakaongoza. Lakini usisahau kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama tawala, hii sio sawa na vile vyama vingine vidogo. Kwa hiyo uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi unakuwa na makando kando mengi, na hata wagombea sisi tunapokwenda kutia nia zetu katika kugombea, kunakuwa na shughuli mbalimbali ambazo chama kinakuwa kimelenga kufanya na watakaochaguliwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa akachukuliwa mtu yeyote katika mstari huu unaoona mrefu hapa akaambiwa uwakilishe. Jukumu nililonalo mimi kama mwanachama ni kuhakikisha kwamba eneo nitakalokuwa nimepangiwa wakati wa kampeni nahakikisha tunashinda. Kama nitapewa mtaa, nahakikisha kura zote zinakwenda Chama cha Mapinduzi na kuangalia wenzangu nao wameleta nini kwenye kapu.
Mimi nimeridhika na matokeo na kwa vile kwangu mimi ni yangu ya kwanza kushiriki, naona nimejifunza vitu vingi sana. Kwa sababu mchakato sio leo tu, mchakato ni kuanzia kule unapokutana na wapiga kura, unaongea nao, namna kuwashawishi kwamba kunafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo ndio kuliko na kazi kuliko hapa leo hapa. Kwa hiyo nimejifunza, sijawahi kufanya mambo ya siasa, ndio nimeanza na alhamdulillah nimepata kura ambazo zimefanya kwenye top 10. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amefanya kampeni kwa muda wa wiki 2-3 kupata kura kwenye top 10 kwangu mimi ni ushindi mkubwa sana. Na imani siku nyingine labda 2025 napata majaliwa Mungu akitujalia maisha, nitakuwa ni mtu mzuri zaidi kwa maana ya ushiriki, kwa sababu nitakuwa nimejua kumbe mbinu zinakwenda hivi na hivi na hivi, kwa sababu uchaguzi ni mchakato na kuna mbinu nyingi sana mpaka upate kuwin ule moyo wa mpiga kura. Ni process ndefu. Kwa hiyo katika wiki 3 2 nimepata kura 5, kwa mimi nashukuru sana. Na kwa top 10 nashukuru kabisa. Nafikiri wanakawe kwa matokeo nilivyoyaona, ushindani umekuwa ni mkubwa kwa hao watu watatu. Kwa maana ya Furaha, huyo dada na Gwajima. Sasa hicho ndicho ambacho tulichagua. Sasa kama ndio atapita mpaka mwisho, basi tutamuunga mkono ambaye atapita mpaka mwisho, kwa sababu mwisho wa siku chama ni kimoja na sote ni wanachama, anayepita mmoja amemuunga mkono. Mimi sina kinyongo kabisa, yani nina furaha yote ambaye atapita tutamuunga mkono. Lakini pia nafahamu kwamba hii ni hatua ya kwanza, kuna vikao vitafuata. Kwa hiyo pia kama chama kitaona kwamba pengine kuna haja ya kuangalia hata wengine ambao hawakufaulu sana, tutachukua matokeo atakayoyatoa wenyewe viongozi katika vikao mbalimbali. Lakini kwa kweli kwangu mimi nimeridhika